Sio ishara nzuri kwangu. Umri wangu ushaenda, inatakiwa sasa ni wakabidhi.
Ni wapi? Nyinyi kina nani?
Mimi si ni saa mpenzi wako.
Hey, wewe vipi? Mimi na mpenzi na wewe.
Fatuma, usifanye hivyo bwana.
We, achana mimi, wewe vipi?
Ah, Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Bibi, unahusika kwa hili, si ndio?
Unaenda wapi? Wewe baki. Wala tu sio wasiwasi. Unafikia na umu? Huyo haumwi chochote. Wewe ile swala niachie mimi. Baki tu nyumbani. We bibi. We bibi wewe. Odi.
Kulikoni?
Kulikoni kitu gani? Ina maana hujui ulichokifanya, si ndio? Hivyo mzee, mbona una roho mbaya sana wewe? Kwa nini unakuwa hivi? Yaani umeshindwa vita kwa ngumi, sasa unahamisha kwa mtoto. Unafanya vitu gani ambavyo havina maana yoyote?
Unajua sikuelewi. Au unaongea, umeagizwa umetumwa? Sina tatizo na wewe mwanao. Mimi ugomvi wangu na wewe.
Una ugomvi na mimi, si ndio? Kwa ulichomfanya mtoto unakijua vizuri. Na ndio maana nilipofika hapo hujashangaa kitu chochote kwa sababu unajua ulichokifanya. Wacha tu nikuweke wazi, sawa? Mimi sikuogopi wewe mzee. Yaani sikuogopi hata kidogo. Huyu mtoto mimi simpeleki hospitali wala simpeleki popote. Huyu mtoto nakuachia wewe kama ulikuwa ufahamu. Unajua vizuri ulichomfanya. Utajua namna gani cha kumtibu na kama ukishindwa kumtibu utajua hapa kumpeleka. Sasa huyu mtoto utajua wewe namna gani ya kumla nyama. Wewe ndo utajua sasa huyu mtoto jinsi gani utamponyesha au utamzika vipi. Mimi sina haja ya kushindana na wewe. Sishindani na wewe hata mara moja. Ila huyu mtoto huyu utajua namna gani ya kumtibu. Ukishindwa kumtibu utajua namna gani ya kumla nyama au kumpeleka popote. Lakini mtoto mimi simchukui. Na kuweka wazi tu ujue. Mzee huna hata huruma, huna hata haya. Usije ukamleta nyumbani kwangu huyu mtoto. Usije ukamleta nyumbani kwangu bibi. Ndio utajua kitu gani cha kumfanya huyu mtoto. Ugomvi wangu mimi na wewe huyo umuhusu. Wewe ni bibi yangu, huyo iko wazi. Lakini huyu ni kitukuu chako, lazima muonee huruma. Huwezi ukafanya vitu kama hivi kwa watoto kama hao ambao wana hatia yoyote.
Yaani wewe unaniletea nyama nyumbani kwangu.